Haya, sister, unaitwa nani?
Naitwa Judy Mwendwa.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Unaenda kanisa gani?
Naenda Gospel Outreach Church.
Ah, haya, swali yako.
Mimi nataka kujua sisi tunaamini Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu tusamewe. Je, ni ukweli ama si ukweli?
Ah, swali yake nzuri sana hiyo dadangu, sio kweli. Yesu kwanza hajafa, yuko mbinguni, na wala Yesu hajakufa kwa ajili ya kubeba madhambi ya watu. Wewe unaamini kama Yesu alichukua madhambi yako?
Sisi tunaamini hivyo kwa sababu wakati damu yake ilimwangika tuliambiwa, yani hiyo ina ishara ya kwamba dhambi zetu tumesamewa, na hiyo ni Mungu alikuwa ameandika akamtuma.
Kwa hivyo wewe unaamini kwamba sahii huna dhambi?
Saa hii niko na dhambi kwa sababu kila saa ukiomba Mungu anakusamea dhambi yako.
Sasa swali, una dhambi gani wakati Yesu ashabeba dhambi?
Ati niko na
Uko na dhambi gani ingine wakati Yesu ashachukua yote? Si mtu akichukua kitu maana yake huna tena, si ni kweli? Sasa gani imebaki wakati yeye amechukua yote?
Si ni zenye tunakosea kila siku, mara unaweza kutana na mtu muongeleshe mabaya.
Sasa hebu tuangalie Biblia inasema kama Yesu kweli alichukua madhambi ya watu. Ukisoma Yohana, ukisoma John dogo tu, Yohana
Hiyo ni Biblia.
Biblia Yohana 8:21. Yohana 8:21 inasema, basi akawaambia tena, Yesu anawaambia tena, mimi naondoka na nyinyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Kwa hivyo kila mtu atabeba dhambi ya, hakuna mtu kubebeana dhambi ya mtu.
Dhambi yake.
Mfano, wewe si uko na msichana, mtoto wako amefanya makosa, polisi wamekuja wakasema, umesema unaitwa nani?
Judy.
Judy, hiyo madhambi ya huyo mtoto wako tukuweke wewe tuende tukakuhukumu, utakubali?
Hapana.
Kwa nini huwezi kubali na ni mtoto wako?
Enyewe nitakubali kwa ajili ni mtoto wangu.
Kwa hivyo wewe utakubali kuhukumiwa maisha kwa dhambi usiyofanya?
Hiyo siwezi kubali kuhukumiwa.
Basi sasa tumeona kwa Biblia Yesu hajabeba dhambi ya mtu. Umeona eh? Na ukisoma Ezekiel pia Ezekiel 18:20, 18:20 nasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Kwa hivyo kila mtu atabeba dhambi
Dhambi yake mwenyewe.
Kwa hivyo Yesu hakubeba nini?
Hakubeba dhambi.
Umeelewa hapo?
Nimeyafahamu.
Umefahamu? Uko na swali lingine? Unaonaje Uislamu?
Ni dini ya haki, dini ya ukweli.
Ni dini ya kweli. Unaonaje uingie?
Wacha nifikirie, nitaingia.
Lini sasa utaingia?
Acha nichukue muda sasa juu nimeelewa, nitaingia tu.
Sasa wapi unaona kuna uzito inakufanya mpaka usiingie?
Saa hii ndo naingia. Saa hii naweza ingia nikiwa hapa.
Hapa hapa.
Labda kesho. Kesho.
Kesho. Kesho utajuaje kama utafika?
Inshallah, Mungu akinisaidia. Inshallah.
Inshallah. Basi sisi tunafurahi na kuwa Muislamu dadangu sio nzito. Ni kusema Mungu ni moja, Muhammad ni mtume, Yesu ni mtume, unakuwa Muislamu.
Ai.
Uko tayari?
Sio sahi.
Basi sisi kesho tutakupitia hapa hapa.
Ai.
Sawa?
Sawa.
Haya.